Sehemu ya 13 hii hapa tuko nayo tayari siku ya leo. Mimi ninaitwa Genius Amon ninayekuletea sehemu ya 13 ya simulizi inayojulikana kwa jina la Tatizo ni Mke Wangu. Nikukumbushe machache kutoka kwenye episode iliyopita. Tuliishia kwenye eneo ambalo Martin alibaki na mke wake baada ya mke wake kuwafukuza wageni akiwa amewabebesha makontena ya vyakula walivyokuwa wamekula na kuacha. Alisisitiza kwamba katika familia yake hawatupi chakula. Ndiyo, kama wewe unajua chakula unachokula ni kiasi fulani, kwa nini usipakue kiasi hicho? Au kama hujui, si upakue kidogo, ukiona haitoshi utaongeza baadaye. Kwa nini upakue alafu ubakishe? Aliwabebesha chakula. Umepakua chakula, unatakiwa kukimaliza. Acha kupakua kwa ulafi. Hapa hatutupi chakula bwana. Nini kitakachoendelea na baada ya Martin kusimama na kutaka kuondoka, lakini mwisho wa siku aliweza kumwambia mke wake wazi kwamba hayuko tayari kufa kwa sababu anaona mke wake ni kama ana lengo la kumtoa roho. Tuendelee kwenye sehemu inayofuata. Martin alimwambia, wewe mwanamke, nimekushtukia. Unapoelekea unataka kuniua, unataka maisha yangu, lakini hautaweza kuniua. Nimesema hautaniua kabla ya wakati wangu. Martin aliongea maneno hayo kwa hasira, kisha akaondoka na kuelekea chumbani. Mke wake alibaki katika mshangao mkubwa. Mwanamke huyo alibaki akiongea peke yake. Tatizo nyie hamwendi sokoni. Anayekwenda sokoni ni mimi. Mngelikuwa mnafika sokoni na kuona chakula kinavyouzwa kwa bei ghali, yawezekana mngenielewa. Aliongea huku akikusanya vyombo walivyokuwa wanatumia wageni. Alipofika kwenye sahani ya mume wake, alikuta kipande cha nyama ambacho alikuwa amekibakisha mume wake. Alikichukua na kukitafuna huku akilamba vidole kuonesha kwamba chakula kilikuwa kimeandaliwa kwa ustadi mkubwa. Ndiyo. Martin bana amekutana na la kukutana nalo. Wakati huo Martin alikuwa ameshaingia chumbani. Aliwasha kompyuta yake na kuendelea kufanya kazi, lakini kichwa chake kilikuwa kimejaa mawazo na msongo wa mawazo uliosababishwa na tabia za mke wake. Martha alikuwa ni mwanamke wa kijijini aliyeletwa mjini, lakini alikuwa mtata kweli kweli. Hakujali kama anayezungumza naye ni mgeni au mwenyeji. Ukishaleta mbwembwe nyingi, anajua namna gani ya kukukamua jasho likutoke. Hata mama yake mwenyewe wakati mwingine alikuwa anaogopa kumkosoa kwa sababu alijua inawezekana kungekuwa na ugomvi. Kama ungekuwa wewe ungefanya nini, msikilizaji? Baada ya Martin kuwa pale kwa muda mrefu kwenye kompyuta yake, baadaye alitoka pale maeneo ya karibu na kitanda na kuelekea kwenye chumba ambacho kilikuwa ni maeneo ya hapo hapo chumbani ambako alikuwa akipenda kukaa na kufanya kazi zake akiwa mwenyewe. Ulikuwa ni usiku, mke wake akiwa ameoga na kurudi chumbani pale kitandani, lakini alipofika alimwona mume wake yuko pembeni kwenye kile chumba chake. Ni chumba ambacho kina milango ya vioo, kwa hiyo unaweza ukawa nje na ukamwona mtu ndani. Akaamua kumfuata kule. Alipofika alipiga magoti karibu na kiti alichokuwa amekalia mume wake na kuanza kumzungusha kwenye anamzungusha huku akiwa anampa maneno mazuri kwa sauti ya upole. Mume wangu, yani bado uko hapa?
Haujui kwamba mimi niko huku ndani ninakusubiri? Martin alimwangalia lakini akajibu. I mean hakujibu. Martha akaendelea, kwa nini usije chumbani kwanza, alafu baadaye utaendelea na kazi zako? Martin hakuwa na la kuongea. Alikuwa anamtazama mwanamke huyu akijaribu kuwaza akili zake zikoje, lakini anakaa kimya. Wakati mwingine unaweza kumuona mtu lakini ukashindwa kuelewa kabisa namna unavyomfikiria, unashindwa kumuelewa. Martha hakuwa anajiona kuwa anakosa, hakuona kama anakosea. Yeye aliamini kwamba kila alichokifanya kilikuwa sahihi. Martin akamuuliza, unanisubiri kwa ajili ya nini? Martha akamjibu, na kungoja tuwe pamoja kama mume na mke. Mbona unaniuliza hivyo? Lakini Martin akasema, Martha, tafadhali leo ninaomba uniache. Niache, kwa kweli siko sawa kutokana na kile kilichotokea usiku wa leo mbele ya wageni. Martha alijibu huku akimbembeleza akisema, jamani, hayo si yameshapita. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Lakini Martin akajibu, hebu nielewe. Huoni kwamba ninafanya kazi? Naomba uniache kwanza. Lakini Martha hakukata tamaa, akaendelea kusema, sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo kile kilichotokea ndicho kinachosababisha uwe hivyo? Alimeza mate kidogo, akavuta pumzi, kisha akaendelea kujitetea. Lakini nilifanya kosa gani? Hebu fikiria, wale watu walikuwa wanaacha chakula. Nani angekuja kula hicho chakula walichokuwa wamekiacha wao? Wangekitupa tu. Ndio maana niliwafungia waondoke nacho. Sidhani kama nimefanya vibaya. Wakati Martha anaongea hayo yote, Martin alikuwa kimya huku akiendelea kuangalia kazi zake kwenye kompyuta. Martha aliendelea kujaribu kumshawishi kwa maneno ya upole, akitarajia apate mwitikio mzuri kutoka kwa mume wake. Lakini Martin alionekana kuwa mbali kabisa kimawazo. Mwishowe akamwambia, Martha, tafadhali naomba uniache. Akili yangu imechoka na sipo katika hali nzuri kwa sasa. Martha aliona huenda mume wake anahitaji muda zaidi wa kutulia, lakini bado alibaki pembeni yake akijaribu kumfanya tabasamu. Alizungumza kwa utani akicheka cheka kidogo, lakini Martin hakubadilika. Alikuwa bado amekasirika, ingawa alijitahidi kutokuonyesha hasira zake wazi. Martha alizidi kushangaa. Hakuelewa kwa nini mume wake alikuwa amebadilika kiasi hicho. Martin naye alikuwa akimshangaa Martha kwa sababu ya tabia zake. Aliona ni kama Martha haelewi uzito wa mambo yaliyotokea. Unajua, wakati mwingine ili mtu awe na utulivu wa kufanya jambo lolote, akili yake inahitaji kuwa imetulia kwanza. Lakini kwa upande wa Martha alikuwa bado anaamini kwamba hakuna tatizo kubwa lililotokea. Nini kitakachoendelea katika sehemu inayofuata? Baada ya kuikamilisha episode hii, mimi na wewe naomba tuendelee kuambatana pamoja ili tujue mwendelezo wake. Je, Martin ataweza kutulia na kuzungumza vizuri na mke wake, au bado hasira zake zitakuwa hazijapungua? Hayo yote tutayajua katika sehemu inayofuata ya episode inayofuata ya simulizi inayojulikana kwa Tatizo ni Mke Wangu. Mimi sina la ziada kwa sasa. Tukutane tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii. Naitwa Genius Amon kutoka hapa Empire Studio, and bye bye.